Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi lmukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wasalamun ila yaumiddin wa ba'd. Nikukaribishe ndugu yangu ndani ya kipindi chetu cha ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kupata yale ambayo yaliyokuwa bora, lakini pia yale ambayo yaliyokuwa mazuri, ili tukayafanyie kazi katika maisha yetu, lakini pia tukafanyie kazi katika jamii zetu, lakini pia tukafanyie kazi katika familia zetu. Alhamdulillah, tukiwa tunaendelea katika kuwa nao mashekhe mbalimbali, alhamdulillah, wakitunasihi, wakituelekeza namna gani ili tuweze kukaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, lakini leo alhamdulillah nitakuwa naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Swed Taibu. Huyu ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi pale Dodoma. Alhamdulillah, tutakuwa naye leo tukizungumza naye mambo mbalimbali. Ndugu yangu, tega uzuri akili yako, lakini pia tuliza akili yako katika mfumo uliokuwa mzuri ili uweze kutohoa yale ambayo yaliokuwa mazuri. Sheikh Swedi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Bukheri?
Kheri wa.
Tuna muda mrefu hatujaonana sababu ya majukumu hayo na nini.
Ramadhani na nini, kwa hiyo ibada mara nyingi ndio hivyo. Kishaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima utulizane, ufanye mambo ya Mungu, japo ya kidunia unaendelea nayo, lakini sasa natakiwa wanasema opportunities, yani ni fursa zile, lazima uzibebe.
Huwa ufanye mambo ya Mungu Katika mwezi wa Ramadhani.
Malipo yanaongezeka, yanakuwa maradufu, yanakuwepo swala zingine ambazo hazipo katika miezi mingine, kwa lazima upupie nazo. Kama unavyojua ni muda mfupi na tayari Ramadhani ishaondoka saa hizi kama vile haijawahi kutokea.
Ishaondoka. Mimi nitapataka hapo hapo, lakini ngoja tuende kwanza. Kuna nukta maana yake maisha baada ya hapo sasa.
Ehe.
Leo hii kuna vitu ambavyo vingi nitahitaji tuzungumze na wewe.
Naam, naam.
Kitu chenyewe si kingine isipokuwa ni ushauri wa mambo ya kidini katika jamii.
Naam. Naam.
Jamii ya kileo hii kama ulivyogusia, Ramadhani mtu alionekana alhamdulillah mwenye kufanya mambo mazuri. Lakini baada ya Ramadhani tu kuondoka, mtu huyu sasa kama alikuwa anakula na familia yake, kwa maana anaftari na familia yake, baada ya Ramadhani mtu huyu tena ndio jambo hilo halipo. Kama alikuwa anahurumiwa, maanake hata kuna wafanyakazi walikuwa wanahurumiwa katika kipindi cha kazi zao wakiwa na mabosi wao, lakini baada ya Ramadhani kuondoka tu wale mabosi wameshakuwa tena wamekasirika, wameshakuwa viburi, wanaendelea kuwapa tabu wale wajakazi wao. Nukta hii kama viongozi, lakini pia kama wewe ni mratibu ofisi ya Mufti, maanake hapa bwana mkubwa muda sio mrefu naye atakuja, lakini tunatanguliza kwanza nyie ambao watu wake, watendaji wake, kwa sababu yeye ni mratibu wake katika ofisi yake.
Naam.
Sasa leo hii tupate, kwa sababu unakutana na mengi, utushauri nini?
Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza inawezekana nikaja katika mazingira ambayo haujayazoea au watu hawajayazoea, au pengine nikajibu jibu ambalo hukulitegemea, lakini nitalitengenezea ufafanuzi.
Utalitengenezea hoja.
Hoja, nitalitengenezea hoja iwe huo ndo muono wangu, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi ujio wake. Lazima tujue asili ya mtume kuja ni kwa sababu gani.
Ndio.
Hakuna mtume yoyote aliyekuja katika dunia hii bali alikuja na nia na jambo ambalo limekuwa likikithiri au limepungua. Kama yalikithiri madhambi au matendo mabaya ya ukatili ya uharibifu, aliletwa mtume. Kama watu walizembea katika ibada, basi aliletwa mtume. Ndio mtindo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni khatamun nabiyina na mursalina, yani mitume na manabii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ni mtume wa mwisho na nabii wa mwisho. Ndio akajinadi sasa akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi kuja kwangu nimekuja kujumuisha au kubeba shughuli zote, lakini kwa tabia njema. Kwa hiyo hapa tutatembelea tabia njema. Tabia njema haitaki mtu aichukulie katika hali ya kawaida. Tabia njema ni lile ambalo Katika hali iliyokuwa ya kawaida kwamba utakapoona hili jambo ni jema, basi ndio aliokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amekuja kulisimamia na kulisisitiza, na ndio mafundisho ikaja Qur'ani, zikaja mwenendo wake ambao ni suna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Zote hizi zinatuelekeza namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na majirani, namna ya kuishi na familia, namna ya kutembea, namna ya kufanya kazi, namna ya kula. Hizi ndio tabia njema.
Njema.
Kwa hiyo kwanza nitaka nifanye mkadima huu kwamba hali itakavyokuwa, Mtume hajaleta nje ya tabia njema.
Mm. Mm.
Yeye amekuja kusimamia tabia njema, na akatueleza tuzilee familia zetu, tuishi na familia zetu.
Mm.
Tukizungumza familia, kuna familia za kupata we mwenyewe waliotokana na kizazi chako, mgongo mwako na kifua cha labda mama.
Mm. Mm.
Lakini kuna familia kwa maana ya majirani, kwa maana mnaishi nyumba moja.
Mm.
Lakini kuna familia kama jumuiya, lakini kuna familia kama nchi.
Mm. Mm.
Yaani unavyoona tunaishi Tanzania, wote hao ni familia.
Mm.
Namna gani unaweza ukaishi nao, unatembea nao, unakula nao, unafanya nao kazi.
Mm.
Sasa tukija kwenye hoja ambayo umeileta na ni hoja ya msingi sana, majibu yake yako mawili, kwamba wafanyakazi walikuwa wakipata nafuu fulani pengine katika maisha ya kazi zao.
Mm. Mm. Ewa.
Sasa imekuja mkandamizo.
Mm.
Tulikuwa tunaishi maisha ya Kiramadhani, pengine kwa muono wako na muono wa watu wengine, tutakiwa tuonekane tunaishi tena Kiramadhani, yani tuwe na tabia zile.
Mm. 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 Mm.
Hilo sio kweli.
Mm.
Yani ndio hapo tunapojikita sasa, kwamba kuna mwenendo ambao ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani lazima tubadilike, tutoke kule, kwa sababu tulikuwa tunasali tarawih.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Mimi huwezi kunikuta niko usiku usiku naswali tarawih.
Mm.
Tarawih ilikuwa inaswaliwa mwezi wa Ramadhani tu.
Mm.
Sasa hivi kumebaki sunna chache na zikizidi sana rakaa mbili, rakaa nne.
Mm.
Ukileta ghairi muakada, ukileta muakada zimebaki tatu za usiku.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini ukija ghairi muakada hiyo ni kila mtu atafanyaje? Sunna tu ghairi muakada utajua wewe utaswali vipi unavyotaka.
Mm.
Lakini muakada zimebaki kama tatu ambazo ndizo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusali, hakulala ila alizisali, ambazo zinakuja baada ya swalati la Isha, ambayo ni witri, kwa maana ya rakaa mbili na rakaa moja.
Mm. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ukitaka usiku niwe na maisha ya Ramadhani ndani ya masiku mengine, hautoniona hivyo.
Mm. Mm.
Ushaona?
Ndio.
Lakini pia siwezi kuishi ndani ya Ramadhani nikiwa ninashinda mchana kutwa na kiu na njaa, ukadhani mwezi mwingine nitaonekana hivyo.
Mm. Mm.
Uchovu niliokuwa nao ndani ya Ramadhani kwa kiu na njaa, hutoniona hivyo.
Ndio. Mm.
Sasa watu watofautishe hivi vitu, lazima tujue tunataka kusema nini juu ya mabadiliko baada ya Ramadhani.
Mm. Mm.
Kwa sababu mi unyonge wangu kama sijala, unaweza ukaniona mpole kweli, lakini kumbe sababu yake ni njaa, ni kiu.
Mm. Ndio.
Wakati nimeshiba sitakuwa na tabia ile ile. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatutaraji mtu atoke ndani ya Ramadhani awe katika miezi mingine afanane na aliyoko Ramadhani au wakati alipokuwa Ramadhani. La, isipokuwa hoja yangu iko hapa kwamba tunataka mwenendo mzuri baada ya kupita chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuuone hata baada ya Ramadhani.
Mhm. Ndio ile la'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun. Hatukusudii bosi alikuwa akiona huyu mtu kafunga hawezi kumtumatuma, eti saizi anamtuma ndio unalalamika. Mbona wakati wa Ramadhani ulikuwa utumi kwa sababu si una njaa na una kiu?
Mm.
Sasa umeshiba, unatumika ufanye kazi.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunaweza kuaga makazini kwa muda ambao hata muda wa kazi bado wanatunyamazia.
Akawahi kupika futari au na jamii.
Kwa kufutari, kufuturu, au mwingine anaamka kula daku, amekesha na anafanya ibada, alafu amechelewa kuingia kazini.
Mm. Mm.
Sasa bosi bwana, unajua suna za usiku, nichelewa kula daku na nini, nimeamka hivi nimechelewa, anakupotezea.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya nini? Ya Ramadhani.
Ya Ramadhani.
Kwa masiku haya mengine hawezi, una excuse. Tusitafute hivyo visingizio. Lakini mimi hutoniona mimi muda wote, muda wote katika ibada za misikitini.
Mm. Mm.
Kwa sababu kilichokuwa kinanipeleka msikitini, wakati mwingine unapoona, unajua Mwenyezi Mungu alipouleta mwezi wa Ramadhani alikuwa anafanya reshaping, yani reformation, yani anakutengeneza wewe uone maisha ndo haya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza kuna vitu vimefichama hapo Ambavyo ndani ya Ramadhani watu hatuvijui.
Mm.
Kwanza vinataka kufanya equalization, yaani mtu ambaye ni mfukara na maskini wote waumwe njaa inayofanana katika mchana wa Ramadhani. Hivi vitu watu wanaviacha. Sasa hivi maskini na fukara wanaendelea kuliwa njaa, tajiri anaendelea kushiba.
Mm. Mm.
Usitegemea watakuja kufanana. Kwa hiyo na tajiri asile sasa ili afanane na huyu.
Mm. Na huyo.
Mwezi ameuleta Mungu ili awafananishe. Baada ya hapo mtaishi kama mlivyokuwa.
Sasa huyu tajiri naye pia inatakiwa aendelee na mwenendo wa kuangalia hawa, kwa sababu walikuwa wanatazamwa.
Sawa, anapoangalia ndio maana ameambiwa hii ni nguzo ya Uislamu.
Mm.
Alafu kuna nguzo nyingine ya zaka.
Mm.
Kwa hiyo atawaangalia katika mfumo huu.
Mm.
Lakini mfumo wa khiari wa kutoa sadaka huu utakuwa ni juu yake.
Mm. Mm.
Mfumo wa lazima wa kutoa zaka huo ndio hana ujanja. Ni lazima wapewe lilfuqarai wal masakin, watapona pale.
Mm. Mm. Wal masakin. Mm.
Kwa hiyo kama hakuna mfumo, hilo ni tatizo jingine. Lakini tajiri anatakiwa awajue hawa kwa njia hiyo iliyokuwa ni nguzo pia kwake. Kwa hiyo hili ndo nitaka niliweke vizuri kwamba yani msikae mnatulalamikia sisi Waislamu kwamba sasa hivi una nguvu sana, wakati wa Ramadhani ulikuwa kimya kimya mpole.
Asante. Uliweke bayana.
Kwa sababu si nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, sasa hivi nimeshiba.
Mm. Mm.
Ila ukikuta nimeanza maasi, hapo ndipo uanze kunicharua.
Mm. Weka pause hapo.
Aya.
Weka pause ili nimwambie huyu anayetutazama. Ndugu zanguni, huyu ni mratibu katika ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi pale Dodoma. Alhamdulillah, umeanza kuchukua zile faida katika ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Na alhamdulillah, mimi nisisahau hapa nilisemea kidogo, hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwatazama kwa jicho la tatu walimu. Walimu nao sasa hivi wamefurahi kidogo, amewaongezea mishahara. Maanake alhamdulillah mama na ile la'allakum tattaqun amekuwa ameipata baada ya kutoka katika Ramadhani, mama ucha Mungu akawahurumia, nao sasa hivi wamefurahi kidogo, mambo yamekuwa mazuri.
Wafanyakazi. Na
Sasa huu ni miongoni katika ushauri. Kama ni ushauri mzuri unapouchukua, unatakiwa ukaufanyie kazi katika maisha yetu. Hapo hapo nisisahau katika nukta zingine pale nilipokuwekea pause ili tuweze kuendelea kama viongozi, lakini pia kama watendaji wakuu wa bwana mkubwa wa mufti wetu wa Tanzania, mkiwa kama vijana wake katika kulisimamia na kuliendesha jambo hili katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao kila yule anayetutazama atachukua mawili matatu na akafanyie katika maisha yake, kwa sababu tunaiona jamii vile ilivyo.
na kweli
Kuna mtu inawezekana alijificha ndani ya Ramadhani asimuasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
jalla jalla.
Kuna watu waliacha machafu. Inawezekana kuna mwingine riziki yake anaipata mpaka akajiuze. Leo hii tusije tukawa sisi tunawalaumu wale, kumbe tulishindwa kuwaelekeza namna ya mfumo wa dini ulivyo. Twende katika nukta hiyo.
Katika msingi huo ni kwamba kwanza Mwenyezi Mungu ameifanya saumu ya Ramadhani kuwa ni yake yeye, na katika orodha ya malipo katika dunia hii toka kuumba kwa Mwenyezi Mungu, malipo yote hujulikana isipokuwa malipo ya funga ya Ramadhani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mungu kayaficha aliposema asaumu li wa ana ajizi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi najua nitamlipa nini yule aliyefunga.
Mm. Mm.
Kitendo cha mtu kujificha ndani ya Ramadhani akatulia akaacha matendo machafu peke yake ni twaa.
Mhm. Allah.
Asibezwe yule mtu, angeweza kufanya.
Mhm. Mm.
Hakuna bunduki, hamna ulinzi, na nchi yetu unavyojua mabaya yako wazi, kila kitu kiko wazi. Hata hawa nao wauzia hao hiyo bidhaa yake wapo na wanaweza kafanya hivyo ndani ya Ramadhani, na hakuna tofauti ya jua kuzama na kuchomoza kwamba kwa vile hii ni Ramadhani basi jua litatoka kusini litaenda kaskazini.
Mm.
Hakuna, ni siku za kawaida. Lakini akahofu akasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, peke yake ile inamtengeneza na kumfanya arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kinachoondoka ni kitu gani?
Mm.
Baada ya Ramadhani sasa vinakuja vishawishi.
Mm.
Ibilisi anafunguliwa, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui yetu muda wote, jueni kwamba ni adui.
Mm.
Huyu sasa alisahau kwamba shetani ni adui yake.
Mm.
Alitakiwa sasa baada ya kutoka Ramadhani ajue amebaki na adui ambaye atamrejesha kule.
Mm.
Baada ya kuwa ametokea hapo, sasa sisi ndio kazi yetu kumzindua kwa hekima na busara, sio kwa lugha iliyokomaa kiasi kwamba unaweza kumfanya apotee moja kwa moja. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba lazima tufike mahali tujue kwamba hawa watu au sisi wanadamu kukosea ni katika sehemu ya kimaumbile, lakini maumbile yenyewe yanataka urejee, uache makosa, ulete toba. Kwa kila mmoja alipo ajihesabu, baada ya Ramadhani amefanya nini kile ambacho alikuwa akifanyi ndani ya Ramadhani. Inawezekana kamaliza chuo, alikuwa anahudhuria darasani vizuri, lakini mtihani ukaja sasa akapata zero. Huyo mtu atapewa cheti?
Hapana.
Kwa kila mtu atajihesabu kabla ya kuhesabiwa,
Asante. Kila mtu atajihesabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
kabla hantuhasa.
Jihesabu wewe ndugu yangu, baada ya Ramadhani mpaka leo tupo katika mwezi wa Shawwal.
Naam.
Mwezi wa Shawwal ambao nao pia una sita miongoni katika zile siku sita. Kuna watu pia hamjalipa madeni yenu. Shawwal hiyo inakimbia. Muda sio mrefu tutaingia katika Dhulqada, Dhulqada, Dhulhijja. Hapa kidogo napataka nikiwa nataka utamu namna gani yote ya katika kuishauri hii jamii.
Naam.
Hebu fikiri kwa umakini kama hivi ambavyo sisi tunavyofikiri au kama mimi ninavyohitaji kufikiri. Tumetoka kwenye Ramadhani, tumeingia katika mwezi wa Shawwal, tunaupata Dhulqada au Dhulqida, alafu tunakuja katika mwezi wa Dhulhijja. Miezi miwili mitukufu ndio inayokuja.
Naam.
Mungu ameiapia hii. Leo hii mtu huyu baada tu ya Ramadhani kuondoka, hata kwenye Shawwali anaendelea na uchafu, yaani anashindwa kutambua kwamba kuna idi kubwa inakuja. Manake ndio hiyo ninayohitajia, ili huyu anayetutazama apate faida na ajue, kumbe nikikutana na tukio hili, kwa sababu Uislamu haujaacha kitu, nikikutana na tukio hili nitaingia katika tukio hili, kumbe linanibadilisha, kunitoa katika hatua hii kunipeleka katika hatua nyingine. Mshauri, manake hapa leo nakuita mshauri, lakini pia ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi Dodoma, ndio kwenye mipango yote, lakini utendaji uko Dar es Salaam.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa
Na Dodoma sasa hizi tushaanza utendaji sasa hivi. Kila kitu kiko huko.
asante. Lakini mufti tunaye huku sasa.
Mufti tunaye sasa hivi. Anakwenda na kurudi.
Alhamdulillah, nakwenda na kurudi, yuko baina wa baina.
Nusu nusu. Habari kama rais wa nchi.
Asante, yuko mara.
Kwa Dodoma, kwa Dar es Salaam.
Asante, alhamdulillah, jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa.
Naam. Sana sana.
Sasa hapa mimi nataka huyu anayetutazama umjuze na ajue kwamba ukitoka kwenye Shawwal unaingia katika mwezi mtukufu, lakini unaingia katika mwezi ambao ndio mtukufu wa kumaliza. Anaishije hapa huyu?
Kwanza katika mambo ambayo umeyaleta katika uzito wake ni kwamba tulivyotoka ndani ya Ramadhani, siku ya Idi ile tuliyokula, tuliingia Idi tumekula mwezi wa Shawwal ambao ni mwezi mosi.
Naam. Naam. Allah, naam.
Shawwal ni katika miezi mitatu aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni miezi ya hija.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Tunaposema miezi ya hija tunakusudia ibada ya hija ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu.
Ndio. Naam. Za Uislamu.
Sasa jiulize, hija inafanyika takriban siku 6 tu. Yaani takriban, kwa maana ukileta vitu vya lazima unaweza kukuta ni siku 3 tu. Unaona?
Ndio.
Lakini tucheze na siku 6. Vipi Mwenyezi Mungu atake hija itoke Shawwal, ije Dhulqaada, ije Dhulhijja katika siku za mwanzo?
Ndio. Ndio. Ewa. Allah.
Na ndani ya Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu kasema alhajju ashhuru ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Ndio. Naam. Naam. Allah. La ilaha illa Allah.
Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema katika Qur'an tukufu kwamba alhajju ashhuru ma'lumat.
Naam. Qur'ani. Naam. Ndio.
Hija sasa simemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatueleza siku hiyo hiyo ya Idi kwamba hija ina miezi maalumu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, naam. Ndio. Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua, wakamuuliza miezi maalumu ipi hiyo?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akawaambia ni mwezi huu ulioandama, kwa maana siku ya Idi ambao ni Shawwal, alafu mwezi unaofuatia Dhulqaada, alafu unaofuatia Dhulhijja.
Naam. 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 Allah. Allah.
Akasema atakayedirikiwa sasa. Hapa kuna hoja ambayo ni nzito, baadhi ya maujaji hawaijali hii hali, lakini inampunguzia mtu katika masuala ya haji.
Kwa nini?
Mwezi wa miezi hii kwa nini imetajwa hivi?
Manake unatakiwa kuanzia mwezi mosi, yule aliyekusudia kufanya ibada ya hija wa Shawwal, ile siku ya Idi, kuanzia siku hiyo.
Mwezi mosi wa Shawwal na ile siku ya Idi, ndio.
Ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kama aliyemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
La ilaha illa Allah.
Kwa maana pale kuna sherehe ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wako vizuri, wako na hali nzuri, lakini tayari watu wameanza kutiania siku hiyo hiyo ya kwenda kwenye ibada ya hija.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yani unatoka kwenye ibada unaingia kwenye ibada.
Kwa maana hiyo aya za Mwenyezi Mungu inakukatana, nasema itakayomdirikia ibada ya hija. Kumdirikia ibada ya hija ni nani? Ni yeyote aliyeitwa katika ibada ya hija.
Kuna kuitwa, sio kujiendea tu.
Kuna kuitwa mwenye, sio kujiendea. Na wito huu ulishafanyika zamani, sisi ni kuitika. Mungu alivyomwambia Saidina Ibrahim, waadhin fi nnasi bil hajj yaatuka rijala wa ala kulli dhamir yaatina min kulli fajjin amik.
Ndio. Ndio. Na.
Saidina Ibrahim alishaita zamani, kizazi kilichofuatia tena.
Allah.
Waadhin fi nnas, amesema watu, hakusema Waislamu, kwa maana watu wote wanatakiwa waende kwenye ibada ya hija, lakini sharti sasa inabidi uwe Muislamu.
Ndio. Ndio. Ya hija.
Hapo ndo pana tatizo, lakini adhana imetoka kwa wote.
Asante. Hapo ndo kwenye tatizo.
Ndio maana yeyote anayetaka kwenda kwenye kuhiji baada ya tarbia ile ya yaumul Idi ambayo ni Idul Fitri, tukishamaliza alasiri, walio wengi mashehe wetu toka zamani wanaanza kuwaeleza watu baada ya magharibi waanze kusema labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik.
Ndio. Ndio, ndio. Rabbaika la sharika laka.
Maana naitikia ewe Mwenyezi Mungu wito wa Ibrahimu, naitikia kwa ajili yako, kwa ajili ya ibada ya hija.
Na Allah. Ndio.
Kuanzia hapo sasa sharti linakuja, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj.
Allah. Fil hajj. La ilaha illa Allah.
Angalia kibano tulichowekwa, alafu angalie Ramadhani.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Angalia kibano tulichowekwa, alafu iangalie Ramadhani. Anasema usifanye usitende matendo machafu, usiwe na mwenendo wa ovyo, na usilete mabishano yasiyokuwa na msingi.
La ilaha illa Allah.
Wala jidala fil hajj. Hapa imekuja wafasili wameeleza kwamba mjadala uliokatazwa hapa sio ni ule wa kipuuzi ambao hauelekei kwenye ibada, lakini vitu vya kisheria imeruhusiwa, lakini na yenyewe kwa sharti uwe kwa uadilifu na kwa maneno mazuri na kwa lugha nzuri yenye kumwendea mtu.
La ilaha. Ndio. Kumwendea mtu.
Yaani usifanye ubishi kiasi kwamba mkafika mahali kama ugomvi. Yaani imeruhusiwa ubishani hapa wa kisheria, wa kifatwa, lakini na wenyewe sharti lake ni kwamba ukiona amezidi yule mtu anaenda kupaa, acha, fanya lile unaloliona wewe ndio linakukubali, au hili lingine au kubaliane nalo, achana nalo.
Na hapo nitakuacha kwa sababu hizo hoja bwana mkubwa atakapokuja kukaa kwenye kiti hicho ndo tutakuwa hizo nani nitataka watueleze
Atakuja kuzifafanua. Yeye ndio mufti, yeye ndio mufti daula bwana. Yeye ndio mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ataeleza kwa upana wake.
kwa upana wake sallallahu alaihi wasallam.
Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujalizia haya maneno alipokuwa akifafanua, anasema man hajja, atakayefanya ibada ya hija, walam yarfuth walam yafsuq raja kayaum waladati ummuhu, atakayefanya ibada akaacha hivi vilivyotajwa ndani ya Qur'an, ufuska, ushenzi, tabia mbovu, matendo mabovu, kupiga mizani, kudanganya watu, kulaghai, kutukanana, kufokeana, mara timu fulani sijui hauchukui ubingwa sijui mwaka huu, mara unachukua, hata kama ndo kweli, lakini sasa unailetaje hiyo?
Ndio. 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 Allah. Ndio. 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 Ndio.
Hairuhusiwi katika mambo haya. Unahama miezi yote mitatu na ni Shawwal, Dhulqada na Dhulhijja katika siku za mwanzo za mwezi za mwezi wa Dhulhijja.
Allah. Ni Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja za mwanzo wa Dhulhijja.
Kwa hiyo hiyo ndio ibada. Kwa hiyo angalia, umetoka ndani ya Ramadhani unakuja unakuta masharti yale yale, huku hakuna funga, japo funga iko ya sunna.
Unakuja moja automatically yale yale. Ndio.
Anasema ile Mwenyezi Mungu katika mwezi mosi wa Dhulhijja mpaka mwezi 9 ni funga na mwezi 10 ni sikukuu, lakini unakuta yote yamebebwa kwenye Ramadhani, ndio yaliyokuja katika mwezi huu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Wallahi, ewe ambaye unaitazama, wataalamu wanatuambia khitamuhu miskum wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, mwisho ndio kwenye utamu na raha.
Falyatanafasil mutanafisun.
Kipindi chetu hichi cha ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho, siku zote huwa tunatazama kule mwishoni, na hata siku zote kwenye kuomba dua, Mtume alikuwa akiomba dua kuhusiana na mwisho mwema. Mwisho ndio umekuwa utamu.
Kumbe somo ambalo mimi nimelipata leo kwa mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi pale Dodoma, Sheikh Swedi Twaibu, walillahi alhamdu, kwamba baada ya Ramadhani kumbe tunaingia katika ibada nyingine ambayo Shawwal, mwezi wa Dhulqada, alafu Dhulhijja.
Naam.
Yani hapa kumbe umetoka kwenye ibada unaingia kwenye ibada. Sasa ewe ambaye leo hii baada ya Ramadhani kuondoka tu ukaendelea na uchafu, maana yake wewe umejifedhesha na umejipunguzia vitu vikubwa miongoni katika vitu vikubwa sana. Lakini pia nikitazama wakati wangu unaniambia wakati bwana umetukimbia. Sasa nimuombe kidogo walau kwa dakika kadhaa uishauri jamii, ishauri jamii nini jamii iweze kufanya, kwa sababu ishapata funzo. Sasa ishauri.
Ushauri wangu ni ule ule ambao nimeanza na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja tu, ila alikuja na tabia njema.
Allah.
Tabia njema ni lazima wewe mwenyewe uwe na tabia njema, yaani hata unapotembea uhisi kwamba uko sahihi. Unapoongea na mwenzio uhisi kwamba hujamkwaza, ndio tabia njema.
Allah.
Unaishi vipi na jamii? Unaishi vipi na familia? Haya yote hayawezi kutokea ikiwa kila mtu atachunga mipaka ya mawasiliano, atachunga mipaka ya ukubwa na udogo wake, atachunga mipaka katika eneo lake la kazi, hakuna tatizo. Lakini tunapochupa mipaka, hapo ndo kuna tatizo. Utajikuta umemkwaza mtu, na ukimkwaza mtu kichaa chake kikapanda, hatofanya subira, ndo panavunjika amani. Lakini pia tuangalie hawa watoto tunaowalea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza namna ya kulea watoto. Baada ya kuwapata lazima tuwachunge bila kuchoka, kwamba unatafuta mbinu mbalimbali ili tuje tuondokane na haya mapanyarodi, tuondokane na wakabaji, tufanye.
No.
Lakini la mwisho nitaka nikufahamishe kwamba kuna kitu mbele tutakipangia kipindi kijacho, Mungu akijalia, kama utanialika tena nitakuwa hapa hapa.
Inshallah.
Mwezi wa Dhulqada ambao tutakwenda nao ni miongoni mwa miezi Dhulhijja, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram na Rajab ni miezi mitukufu.
Dhulhijja. Ndio. Ndio. Ewa.
Kwa unajikuta Dhulqada imeshea mara mbili, ni mwezi wa maandalizi ya Hija, lakini ni katika miezi mitukufu.
Ya Hija ni miezi mitukufu.
Hilo tutakuja kuliona katika kipindi kijacho.
Allahu akbar. Allahu akbar. Utamu na raha ya Uislamu. Hebu tazama uzuri ndugu yangu, Ramadhani, Shawwal, lakini pia Dhulqada, alafu Dhulhijja, alafu Muharram. Hebu tazama huo utamu na raha ya Uislamu. Yaani hapo wallahi, huu ndio ushauri uliokuwa sahihi. Ukiambiwa ushauri, wakati mwingine ukiwa mtundu wa lugha unatakiwa uyafunyange maneno ili mwishoni ndio uje kumwambia namna gani kitu ambacho kilichokuwa kinakusudiwa.
Kweli
Tulichokuwa tunakusudia jamii iishi katika mwenendo mzuri na kutambua kwamba ukitoka katika Ramadhani, kama alivyotushauri mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi pale Dodoma, kwamba zile tabia na akhlaki za Mtume zinatakiwa ziendelee baada ya Ramadhani, kwani ukiingia Shawwali uendelee hivyo hivyo, ukiingia mwezi wa Dhulqada hivyo hivyo, Dhulhijja mpaka Muharram tunasherehekea, maana yake uko salama na amani. Ujue kwamba unaingia katika miezi mitukufu, ndio kubwa miongoni katika kubwa.
sana.
Wallahi ni kuombe utuombe Mungu.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari.
Umuombee, lakini pia mufti wetu wa Tanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na watu wote.
Mufti Daula Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, lakini ampe kila la kheri rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake.
Na amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Awaondolee balaa, awaondolee kila lililokuwa libaya, lakini awape kila la kheri mipango yao kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mambo yetu ya wananchi yaende vizuri, na kila watu wawatizame katika macho ya kuwasaidia na sio katika macho ya kuwaangusha, na wote wasaidizi.
Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini tuiombe nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa nakusudia Zanzibar pamoja na Tanzania bara, tuwe na kheri nyingi na tuondokane na shari nyingi, na tuendelee kuwa kisiwa cha amani.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu, nikushukuru sana kwa kutenga wakati wako ukiwa umeimarika katika mfumo uliokuwa mzuri, ukichukua mengi miongoni katika mengi ambayo tulikuwa leo tukishauriana katika mfumo wa dini yetu, lakini pia kupitia jamii. Alhamdulillah, nilikuwa naye Sheikh Swedi Twaibu ambaye ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu ya nchi Pale Dodoma. Alhamdulillah, ni jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana, ukiwa katika kipindi chetu cha ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Ulikuwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, lakini pia tuendelee kuitazama TBC alhamdulillah, ili tuweze kupata ukweli na uhakika. Wama alaina illa albalaghu almubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.